Hakuna kufake hapa. Kuna mtu anakaa ka toxic hapa, ana fake vitu. Eh? Kuna mtu anavaa minyoo hapa. Kuna mtu ana fake life hapa, sawa?
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome yet again. Now today we want to talk about these two Kenyan musicians, Patelo and none other than Toxic Lyrikali. Now there has been tension online between these two musicians. Wamekuwa wakitupiana cheche za maneno pande zote mbili, like huyu anatuma, huyu anatuma, huyu anatuma, huyu anatuma. So that is what has happened on the social media and it has been trending yesterday, but good parts of yesterday. Najua wengine tulikuwa na watch El Clasico and too sorry for Barcelona fans. Lakini tushazoea Barcelona na Liverpool fans. Hii season si yetu. At least FC Leopards walishinda. But now let's focus on this Patelo and Toxic Lyrikali.
Hivyo tu. Eh. Gani mambo ikue, sawa, na tusitafutane mneti, tutafutane live hivi, tupatane hivi, sawa? Eh, one on one. Eh, sawa. Warazi wanabuya majamaa hadi mpaka wanaitana mbogi ati ndo ni address ati jembeteshi na mnaitana kama mtu 10 ndo mniongeleshe. Mnatusiana mtu 10. Mimi naona watu si one man. Unaona hapa mtu mbogi.
So Toxic Lyrikali had to fight back. Now this time akasema let us show positivity rather than hatred. Now he had to add a little few things after mwenzake kwa background akasema kwamba Patelo ana shout na yeye si msanii. So Toxic Lyrikali akasema I don't know why tunaongea na wewe si msanii. Plus akasema at least huu unasema kwamba mimi natoa wimbo zangu free na zina perform, what about yako yenye unatoa na pesa zimeenda wapi? Noma.
Eh? Spread positivity manze. Chuki jiweke na mama wako. Spread positivity manze.
Tabia kutusi wasanii na si msanii.
Na tusi tusi wasanii na wewe si mnisa.
Wakati kwa
Chuki jiweke na mama yako. Yaani wewe uko na mimi sina do lakini naweza fanya nijulikane. Wewe na hiyo pesa yote bado hatukujui kama mnisa. Shida ni gani? Nilikuwa nasikia kwanza, unasikia naliaje? Ati vida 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 audio kila kitu tu ufanyiwa bwerere. Kwa nasema sawa, yetu ni bwerere. Yake analipa inaenda wapi? Yake analipa inaenda wapi? Unalipa inaenda wapi? Lakini either way tuliacha kubishana na mamwere bana, ndio maana tutajitaji jina. Sitaki mambo ikuwe mingi. But yoyo all the ops kutambua na tujatambuaga. The king is back, the original king. Acha na talk fake.
So mambo ikaendelea na Toxic Lyrikali akaamua tena kufight back, akasema kwamba Patelo anawekwa na mama. As in, wewe endelea kusikiza advice za Patelo, naye anawekwa na mama, anapatiwa pesa na mama. Of which Patelo akakama akafight akasema we mimi sipatiwi pesa na mama, na kama wewe unapatiwa pesa na wamama ama unapatiwa mama pesa, mimi sifanyi hivyo. Hiyo ndo maneno ilipokwenda. So wanatupiana chezo za maneno like a two way traffic.
Endelea kusikiza mzee mwingine mtandao na yeye anapatia ganji. Usijiweke na mtu, utakufa. Afanya mambo yako, achana mambo ya watu. Na ndio maana inawaumaga siku zombo. Ndaendelea kufanya mambo yangu. Siwezi sumbuana na mambo yao.
Hiyo mambo ya pesa mama, pesa mama ni wewe, sawa. Watu hufika bei, sawa. Kama unapatia go mama pesa, hakuja patia kudumu ni sawa, uongee, sawa. Kama ndo bank statement, wewe ndio ufanya transaction ubonge. Lakini nakwambia pesa mama ni wewe. Sawa. Tulishwi.
Unaweza dhani fight iliishia hapo, the feud ended there, but unfortunately iliendelea na sasa ikasonga kwa bling bling. Wakati Patelo anasema kwamba bling bling za Toxic Lyrikali ni minyoo na zake ni origi. Na at the other side pia Toxic Lyrikali akakama hapa akasema ya kwamba mimi huwezi nipatia advice za pesa, advice unaweza nipatia ni za maisha lakini si za pesa. And at that time Toxic Lyrikali akasema ya kwamba bling bling yake moja inaweza mlipia Patelo rent na ipeleke mpaka dem yake out, yani date, na ni understand part. So wametoka sasa kwa hiyo feud ya muziki, wamesonga sasa kwa feud ya life. Sasa wamefika hadi pale kwa bling bling. Sema za mwenzake ni minyoo, zake ni oriji. Hey, Kenyan musician jameni.
Kuna msanii nasikia ananitajataja jo. Hata tuzifanana tuzika kwa ground moja. Hata kwa advice ndo siwezi, hata sina time, sawa. Wewe usiona na mimi nikipiga video na mavixen.
Hatuwezi fanana buda. Mili vitu yangu ni different na yako. Wewe vaa minyoo na hata hizo minyoo unaomba. Hatuwezi fanana. Alafu naimba makilo, kilo gani? Unavaa minyoo. Unavaa minyoo nalia ni makilo. Ndio hizo kilo, sawa.
Marada macho anisa pige mboka yao venye wanajua. Ndo ataka kuni advice. Advice ni kama kuna mbling kama hizi. Patelo anaweza ni advice lakini si kwa mziki, unaona? Anaweza nipea tu advice kimaisha, unaona? Hiyo naweza kubali. Lakini hauna mbling kama hizi. Bado anataka kuni advice. Anaweza kulipia rent na mbling moja tu. Bado anataka kuni advice. Ndakulipia rent kijana. Ndapeleka manzi yako date na wewe na manzi yako na wapeleke date huko. Either way, sina mambo na msee. Ni kuongea tu, ni venye tu niligrow Kayole mdomo inazoeanga kuongea matope. Lakini sina mbaya mbaya juu.
Yeah, so vitu zilikuwa hivyo sasa, even things escalated even further. Sasa one of the diehards of Toxic Lyrikali akakame up clearly akasema, Patelo, mi hata naweza kupatia advice mingi. Advices si not all about money. Kuna advices zingine za maisha. Wewe unafikiria tu kwa advice watu pesa. Ukikaa mchini ukaa chini na mimi na kupiga advice, unaona? Like anasema kwamba like bling bling yeye amejinunulia, sijui anasema kwamba Patelo amenunuliwa bling bling na mama. Hizo speculations zimekuwa hapo zikiendelea, like wamekuwa wakitupia na cheche za maneno. Huyu akaongelea bling bling, huyu anarusha za bling bling, huyu akirusha sijui mkoro, huyu anarusha za mkoro. So ni vitu tu zimekuwa ziki happen between these two guys, Patelo na Toxic Lyrikali.
Oza oza, nakwambia Patelo kitu moja. Unaona wasanii wenye umejaribu kudiss walai jo, cheki, cheza chini. Toxic kitu ya kwanza. Hebu tutuminyoto Toxic kwanza. Unaona kitu kaa hii? Heri kitu kaa hii nimejibaia bro, kuliko kitu yenyewe naringa na kitu sijui yenyewe sweat yake imetoka wapi. Toxic ni msee anajivunia na ni msee amekaza kwa ground umwezi. Sawa, cheki. Acha nikwambie kitu moja by the way bro. Mi hadi tukapatana naweza kupea advice yenyewe hujaipatana nao. Nilisikia huwezi advice juu uko na pesa, lakini advice kuangi za pesa peke yake. Watu wako na pesa wanaanga prrr. Cheki. Ngoma Toxic viewers anapiga huwezi ona. Unasikia ngere kwa nini? Uko na pesa na bado uko na makoro.
Kuna msanii nasikia ananitajataja jo. Hata tuzifanana, tuzika kwa ground moja. Hata kwa advice ndo siwezi, hata sina time, sawa. Wewe na mimi nikipiga video na mavixen. Hatuwezi fanana buda. Mili vitu yangu ni different na yako. Wewe vaa minyoo na hata hizo minyoo unaomba. Hatuwezi fanana. Alafu naimba makilo, kilo gani? Unavaa minyoo. Unavaa minyoo nalia ni makilo. Ndio hizo kilo, sawa.
What a fight, what a feud between these two guys, between Toxic Lyrikali and Patelo. But guys, if you want to receive such videos, please subscribe to this YouTube channel, share, like, and comment. See you in the next. Ciao.